Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwana HAS_BILLION, kuna ujumbe ambao GIGY_MONEY ameweza kuweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ujumbe ambao karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye amepata nafasi ya kuweza kutazama basi anaweza kujiuliza maswali yafuatayo. Hivi ni kweli ZARI alikuwa anabania nafasi wasichana wengine mara baada ya kuweza kutua nchini Tanzania? Swali la kwanza linaweza likawa hivyo, lakini pia unahisi ni kwa nini ZARI alikuwa anawabania watu wengine mara baada ya kuweza kutua nchini Tanzania? Mimi binafsi nimepokea nafasi hiyo, nimepita kwenye akaunti kadhaa za warembo ambao walikuwa of course wana ukaribu na DIAMOND_PLATNUMZ. Kwa kipindi ambacho ZARI alikuwa Tanzania, wote waliweza kukaa pembeni kidogo, lakini pia GIGY_MONEY ameweza kuja hapa na kuweza kushare na mimi ujumbe ambao nimeupata, ikanibidi niweze kusogeza kwa ajili ya wana HAS_BILLION. Akaunti ya GIGY_MONEY imechafuka mara baada ya GIGY_MONEY kuweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: aya sasa ZARI kashaondoka, tumebaki kwenye ama watu wenye mme wetu. Then akaandika ujumbe ambao unasema ndo mimi ninayejikuta mchepuko wa DIAMOND_PLATNUMZ, akawa amemtagi Romy Jons. Unaambiwa mara baada ya mrembo huyu kuweza kuandika huo ujumbe, kuna komenti zaidi ya 1000 comment ambazo zimejitokeza na kuweza kuachia jumbe zao, na of course nimejaribu pia kuzisoma hizi comment na kuona kile ambacho alikuwa amekiandika, nikakutana na kile ambacho kimejitokeza hapa. Kwa mfano GIGY_MONEY mara baada ya kuweza kusema aya sasa ZARI kashaondoka, tumebaki wenye mume wetu, na akasema najikuta kama mchepuko wako at DIAMOND_PLATNUMZ. Romy Jons amekuja hapa akacheka sana akasema awote wewe. GIGY_MONEY akaja akasema awote, akacheka pia. Lakini pia nimeona comment ya Juma Lokole ambaye amekuja hapa akamtania kwa kile ambacho GIGY_MONEY alikuwa amekiongea, na of course pia watu wengi wakawa wamekuja akacheka sana hapa. Miongoni mwa watu ambao alikuja akacheka ni Esha Buheti. Esha Buheti alikuja akasema hivi, yani wewe ni fuje tu, muda wote ni fuje tu. Ikawa sehemu mojawapo ya comment ambayo nimeipokea mara baada ya Esha Buheti kuweza kuandika hivyo, na imekuwa pia ni sehemu ya vitu ambavyo nimevipokea, nikasema sina budi kuweza kuvisogeza kwa wana HAS_BILLION. Lakini pia GIGY_MONEY aliweza kuiona hii comment ya Esha Buheti akaja akasema mimi tena. Yani ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kile ambacho ameweza kukiandika. Dickson aliweza akasema GIGY_MONEY, yani wewe una matatizo sana sana sana, na na uhakika matatizo yako yalianza kipindi ambacho mimba yako ilikuwa bado haijatungwa. Lakini pia Mama Ibra akaja akasema GIGY_MONEY, naomba nipate pia basi hiyo mipesa na mimi pia niweze kuja kununua nguo kama hiyo ambayo umeivaa, niambie inapatikana sehemu gani. By the way, nadhani nimeweza kutazama kile ambacho ameweza kukiandika, na kila pia ambacho GIGY_MONEY ameweza kushare kwenye hii video ambayo unaitazama ni picha ambayo inamuonesha kwenye hii video akiwa ananengua, nami pia nikaisogeza kama ambavyo pia nimeweza kuiona. Of course mara baada ya GIGY_MONEY kuweza kutangaza hivyo, nadhani ni kama vile ametangaza kwamba yeye ni mrithi wa DIAMOND_PLATNUMZ. Kuna Bon Boy alikuja akasema aya sasa tunaopinga tujuane mapema kama GIGY_MONEY ataweza kumchukua DIAMOND_PLATNUMZ ama hataweza, ili hata baadaye asije akadusumbua kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia Safari Stars amekuwa sehemu ya watu ambao ameachia pia komenti yake. Miongoni mwa watu wengine pia mwana HAS_BILLION ambao ameweza kuachia pia komenti zao alikuwa ni official_Platnumz ambaye alisema kaondoka, lakini kaondoka na kibenten, yani alikuja ili kuweza kutuomba dai atuongezee mtoto mwingine wa pili. Ni moja kati ya vitu ambavyo of course nimeweza kuviona hapa, na ni moja kati ya comment pia ambayo imejitokeza kwenye akaunti hii. Hivi unahisi ni kweli huenda ZARI ameondoka na ujauzito wa DIAMOND_PLATNUMZ? Moja kati ya maoni ambayo ameweza kujitokeza hapa na watu wanaweza kusema kwamba ZARI ameondoka na ujauzito wa DIAMOND_PLATNUMZ. Wanasema ujauzito ni ndani ya usiku mmoja tu. Kwa hiyo kuna possibility pia kama ni kweli ikawezekana mimba kuweza kutungwa kwa muda wa siku moja ambayo wanaweza wamefanikiwa kuweza labda kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano. Oh yeah, kama waliweza kupata pia time ya kuweza kuingia faragha. Lakini pia mwana HAS_BILLION ZARI mara baada ya kuweza kutua Tanzania, nadhani karibia skendo zingine zote, kama sio skendo pia karibia kila mambo ambayo tunaita kiki nchini Tanzania yaliweza kusimama. Yani hatukuweza kusikia msanii mwingine ambaye alikuwa anavuma mara baada ya ZARI kuweza kutua nchini Tanzania. So GIGY_MONEY amekuwa ni sehemu ya warembo ambao pia ameweza kushare na sisi ya kwamba bwana naona ZARI ameondoka, sasa ni time ya sisi kuweza kuenjoy kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kwenye video ambayo unaitazama kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuitazama hapo na kuweza kusema kwamba yani GIGY_MONEY umepata pesa kidogo tu umeshaanza kutumwagia na ladhi. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kuandikwa kwenye akaunti hii ya GIGY_MONEY. Kwa wale pia ambao wamepata time ya kuweza kutazama baadhi ya comment kadhaa ambazo zimejitokeza, watu wengi pia wameweza kuongelea mambo haya GIGY_MONEY kuweza kuenjoy kama hivi, lakini pia mambo haya GIGY_MONEY kuweza kushare na sisi baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza. Ni moja kati ya vitu ambavyo nimeweza kuvipata nikasema sina budi kuweza kuvisogeza kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Kwa wale ambao ndo kwanza wamepata nafasi ya kuweza kujumuika na mimi, make sure kwamba umejoin na sisi kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Unaweza kuniambia pia Mwana HAS_BILLION, unahisi ZARI the Boss Lady ni kitu gani ambacho amekiacha kama kumbukumbu kwa wana HAS_BILLION, yani Watanzania wote? Lakini pia unaweza kuniambia kwa njia ya comment ni nini ambacho umejifunza kwenye kapo ambayo imepita mara baada ya GIGY_MONEY kuweza kushare na sisi kwa njia hii ambayo ameshare na sisi ya kwamba mara baada ya ZARI kuweza kutoka Tanzania ni zamu yake na zamu ya wana HAS_BILLION kuweza kujumuika na kujiweka pia karibu na DIAMONDPLATNUMZ. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walisema kwamba Zuchu mara baada ya DIAMONDPLATNUMZ kuweza kutua Tanzania, naye pia alijiweka pembeni na DIAMONDPLATNUMZ ili ZARI aweze ku take over, na ilikuwa ni automatically ZARI aliweza ku take over nchini Tanzania. Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, nami kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Make sure umesubscribe 24/7 uzipokee habari zetu mara punde tunapokuwa tumeziweka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,